Kanisa hata limoja, lakini Yesu akakuja. Yesu ni wa mzuri. Yesu hangekuwa, watu mingi wangekufaka na hawaingie mukanisa.
Kweli.
Na wewe kama leo uko mukanisa ni sababu ya Yesu.
Amena, amena.
Ni sababu ya Yesu.
Ndo kweli.
Kuna wengine leo wanakula nyama ni sababu ya Yesu.
Kweli.
Kuna wengine wanavaa nguo ni sababu ya Yesu.
Kweli.
Kuna wengine wanavaa veste ni sababu ya Yesu.
Kweli.
Yesu hangekuwa kama leo huvale veste.
Amena. Amena.
Na kuna wengine wanaolewa ni sababu ya Yesu.
Ya Yesu.
Yesu hangekuwa ungepata bwana, na Yesu hangekuwa ungepata bibi.
Amen. Ndiyo. Kweli. Kweli.
Yesu hangekuwa ungepata bibi. Niliwaambiaka, nilikuwa na Mkristo mmoja mwenye alikuwa anachumbia wanamkataa, alikuwa garso wa mzuri. Kuko magarso wenye wanajionaka, yeye anazania tu mie siweze kosa bibi, siweze kosa bibi. Unaweza mkosa na unamwara na unaenda wote wako wanakuzomea.
Kweli.
Ikiwa utafuata mafundisho, ukiingia kwenye utaenda, kuna jambo Yesu atalifanya kwa ajili ya maisha yako. Maana Yesu amekuuliza unataka kufanyizie nini? Amen. Kuna habari ya kipofu Bartimayo. Yeye Bartimayo ambaye alikuwa mtoto wa Timayo. Ile neno Bartimayo muko maneno mawili, muko neno Bar na neno Timayo. Bar maana yake fisi au mwana, mtoto wa Timayo. Bartimayo. Mkumbuke Yesu naye kuko neno alisemaka akasema, na Petro akasema Petro Bar Yona. Ni kusema Petro mtoto wa Yona. Amen. Sasa alikuwa nayo, na hiyo shida ilikuwa shida ya vipofu na viwete, yani walemavu. Zamani kulikuwaka problemi. Daudi alikuwaka mfalme miaka 40, lakini akafanya miaka 7 na miezi 6 na naongoza tu Hebroni na alishakosa. Kulikuwaka muji ya kabambi inaitwa Yebusi. Ile muji walikuwa wanajua kugombana sana, na watu wa pale walikuwa ni watu wa nguvu sana. Daudi akafanya miaka 7 ikanaongoza, lakini na hajafika kule. Ile mji ya Yebusi ilikuwa mji wenye ilikuwa inajulikana sana muhistoria. Ile mji wa Yebusi, pale Yebusi ni pale kwenye kulikuwa kunaitwa Salem, njo kwenye Ibrahimu alikutaniaka na Melkisedeki kukula bure, lakini ile ilikuwa siku yake ya fete, maana ni siku yake ya kufunguliwa.
Amen.
Siku Mkristo anafunguliwa, siku nafunguliwa ndio fete kwako, lakini kama hujafunguliwa ni huzuni na magumu na machozi mingi. Bartimayo akasema, Yesu, Yesu mtoto wa Daudi, Yesu mtoto wa Daudi, Daudi ndio mwenye alitufungaka, Daudi alishatulaani, Daudi ndio mwenye alituacha tumekuwa wa maskini, Daudi ndio mwenye alizuia tusiingie kanisani, mtoto wa Daudi, Yesu, Yesu cha Daudi.
Amena.
Kunajua magumu yako iko mkizazi gani? Iko mkizazi gani?
Amena. Kweli.
Jua iko mkizazi gani? Amen, amen. Jua magumu yako iko mkizazi gani? Sasa njoo akasema hivi, na mimi nabidi Yesu nimuite. Hata niko kipofu, siko naona, lakini nabidi na mimi Yesu nimuite, labda nimuguse, labda nisikie sauti yake. Ndio sasa ikanasema Yesu mwana wa Daudi, Yesu mwana wa Daudi, Yesu mwana wa Daudi. Pengine wako wanamsukuma. Nakwambia hivi, hata wanakusukuma usirudie nyuma, songa mbele mpaka ukamate kile unataka kukikamata.
Amena.
Kile umejipangilia, songa mbele mpaka ukipate.
Amen.
Usiachilie na hujakipata.
Kweli.
Amen, amen.
Amen.
Usiachilie na hujakipata.
Usiachilie. Mkristo usikiachilie. Amena. Usikiachilie. Ambia mwenzako sitaachilia na sijapata. Haleluya.
Amena. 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 Amena.
Ufate mpaka ukipate. Akaendelea Bartolomayo na fujo kubwa. Kwa mwisho Yesu. Injili ya Marko sura 10. Injili ya Marko sura 10. Tutasoma tukianzia kwa mstari wa 46 mpaka 52. Wakafika Yeriko. Hata alipotoka Yeriko pamoja na wanafunzi wake na makutano makubwa, mwana wa Timayo, Bartimayo, yule muombaji kipofu, alikuwa ameketi kando ya njia. Na wakati aliposikia ya kwamba ni Yesu wa Nazareti, akaanza kupiga mbio, akipiga sauti na kusema, Mwana wa Daudi, Yesu unirehemu. Na wengi walimwamakia ili anyamanze, lakini alizidi kupaza sauti, Mwana wa Daudi unirehemu. Yesu akasimama akasema, mumuite. Wakaita yule kipofu wakamwambia, ujitie moyo, simama, anakuita. Akatupa vazi lake, akaruka, akakwenda mbele ya Yesu. Yesu akamjibu akasema, unataka nikufanyie nini? Yule kipofu akamwambia, Bwana, nipate kuona. Yesu akamwambia, kwenda zako, imani yako imekuponya. Mara moja akapata kuona, akafuata Yesu njiani. Amen. Akafuata Yesu njiani. Mwingine kama amepata tusomee kitabu ya kwanza ya Samueli, ya pili ya Samueli sura 5 mstari wa 8. Kitabu ya pili ya Samueli sura 5 mstari wa 8. Kama hujapata inasema hivi, sura 5 mstari wa 8. Daudi akasema siku ile, mtu yoyote anayepiga Wayebusi apande kwa kijito kupiga viwete na vipofu wanayochukiwa na nafsi ya Daudi. Kwa hivi wanasema vipofu na viwete ni pale hawezi kuingia nyumbani. Amena. Amen, amena. Ile neno nimemalizia kumuifuate mzuri. Nataka tuongee kuneno inayosema unataka nikufanyizie nini? Uliza mwenzako, unataka Mungu akufanyizie nini? Amen, amena. Yesu alimuuliza kipofu, unataka nikufanyizie nini? Unifuate vizuri. Ikiwa utafuata hii mafundisho, utatoka kwenye mkutano na Yesu amekufanyizia jambo. Ikiwa utafuata mafundisho, ukiingia kwenye utaenda, kuna jambo Yesu atalifanya kwa ajili ya maisha yako. Maana Yesu amekuuliza unataka kufanyizie nini? Amen. Kuna habari ya kipofu Bartimayo.
Bartimayo. Ile neno Bartimayo muko maneno mawili, muko neno bar na neno Timayo. Bar maana yake fisi au mwana, mtoto wa Timayo. Bartimayo. Mkumbuke Yesu naye kuko neno alisemaka akasema, na Petro akasema Petro Bar Yona. Ni kusema Petro mtoto wa Yona. Amen. Sasa kipofu, upofu ina aina mbalimbali. Kuna upofu wenye mtu anazaliwa nayo, kuna upofu wenye inajileta sababu ya macho. Macho inaweza kuchoka kuona, inaweza kuingiwa na magonjwa mbalimbali. Ile magonjwa inaleta upofu. Ama upofu ya macho inaweza kuletwa pia na macho imechoka, imeona muda mrefu. Ile kuona muda mrefu, zile nguvu za macho za kuona zinaanza zikapunguka, inaleta upofu. Pia watu wanaweza kuroga upofu na hutaona, kumbe ni burozi. Lakini pia kuna upofu ingine inaweza kusemeka inakuwa ni upofu ya kiroho. Mtu anakuwa ana macho ya kimwili naona, lakini ndani ya roho haoni. Anakuwa sawa mwenye anafunga macho ama anafungana macho. Sasa Bartimayo, Yesu akapita. Hii muujiza Yesu alifanya ilikuwa muujiza wa 32. Sababu na hii wakati Yesu alikuwa ameenda Yerusalema, ilikuwa ndio turo yake ya mwisho ya kwenda Yerusalema. Na kuna miujiza baada ya hii muujiza, kuko miujiza mingine miwili Yesu alifanya na hajakufa. Muujiza ya kwanza alifanya, ingine alifanya mwile miujiza mbili, alilaani mti. Ingine ya pili alifanya, aliweka sikio kwa yule mtu mwenye Petro alikata sikio. Ingine muujiza moja alifanya kifufuka. Zote zikaenea. Miujiza 35 Yesu alifanya. Amena. Sasa hii miujiza mbili alifanya kabla akufe. Kulikuwa muujiza moja ya sikio, yani kusikia, na muujiza moja ya kuona. Ile inamaanisha kwamba katika maisha yako inabidi umuone Yesu na usikie Yesu. Uone Yesu na usikie Yesu. Amena. Mtu kama hajaona Yesu mu maisha iko shida. Na kama hujasikia sauti ya Yesu uko na shida. Inabidi Mkristo au alijisikilia Yesu, usikie sauti ya Yesu, sio mwingine amekwambia, lakini wewe Mkristo sikia sauti ya Yesu akizungumza na wewe.
Amen, amen.
Akizungumza na wewe.
Oh.
Yesu. Umuone Yesu katika maisha yako. Uone Yesu. Na wewe utashuhudia, unasema nimemuona Yesu mimi peke yangu na macho yangu. Unashuhudia. Usiende haukuona Yesu na hukusikia Yesu, pale maisha yako ya Ukristo itakuwa ni bure. Bartimayo, kulikuwa shida yenye Bartimayo alikuwa nayo, na hiyo shida ilikuwa shida ya vipofu na viwete, yani walemavu. Zamani kulikuwaka problemi. Daudi alikuwaka mfalme miaka 40, lakini akafanya miaka 7 na miezi 6 na naongoza tu Hebroni, na alishakosa. Kulikuwaka muji ya Kabambi inaitwa Yebusi. Ile muji walikuwa wanajua kugombana sana na watu wa pale, walikuwa ni watu.
Sana. Dawidi akafanya miaka 7 ikanaongoza, lakini na hajafika kule. Ile mji ya Yebusi ilikuwa mji wenye ilikuwa inajulikana sana muhistori. Ile mji wa Yebusi, pale Yebusi ni pale kwenye kulikuwa kunaitwa Salem, njo kwenye Ibrahimu alikutaniaka na Melkisedeki. Unaona unaishi maisha mubaya, huku unalala njala, unatafuta kila kitu unajikosa, amani haunayo. Amani inasindikizwa na chakula. Ndio maana pale kulikuwa kunaitwa Saleme.
Oh.
Baadaye ile pale kulikuwa na nguvu sana. Sasa Dawidi akasema inabidi nende nikamate na ile mji ya Yebusi. Watu wa Yebusi sababu wanajua kugombana, wakasema Dawidi, msishinde mnagombana naye, mukamate tu vilema, mukamate na vipofu, mumupatie. We Dawidi, ukipiga vipofu unapiga na vilema, basi ujibebe mwingine. Amen, amen. Ujibebe mwingine. Kuko watu wanahusika na kudharau wengine, lakini usidharau mwenzako sababu hujue chenye anaweka nyuma yake.
Amen.
Amen, amen. Dawidi naye akasema hivi, akatafuta watu akawaambia, mwende mkuje twende tupige mji wa Yebusi. Akaenda akapigana, wakapiga Yebusi vile vilema vyote na watu wote, wasoda wote wakakimbia. Dawidi naye akasema, tangu leo hakuna kilema kitaingia kama kanisa ya Mungu. Tangu leo hakuna kipofu kitaingia kama nyumba ya Mungu. Akaweka, akabarani wote, akasema kilema hakitaingia mu nyumba ya Mungu, kiwete hakitaingia mu nyumba ya Mungu. Basi bikaendelea vile. Dawidi alipokamata pale akageuza jina, akapaita Yerusalema. Akapaita Yerusalema, ukageuka sasa kapitali ya Yerusalema, yani ya Israeli. Sasa Yesu akakuja Yerusalema, lakini akakutana vilema vyote vinabakiaka kwa barabara, hakuna kilema kinaingiaka mukanisa na hakuna kipofu kinaingiaka mukanisa. Yesu akafika Yerusalema. Amen, amen. Yesu akafika Yerusalema, ikanatembea, kipofu kinamuona. Bartolomayo anakuwa naishi ni kurombaromba, maisha ya kurombaromba, lakini hawezi ingia mukanisa sababu ya laana ya Dawidi. Kuna vitu vinafanyikaka kwa watu na hawatajuaka kama vitokeaka wapi. Kuko vitu nakutanaka navyo mu maisha, kumbi ni laana inamaliza. Ilikuwa laana ilikuwa inamaliza miaka zaidi ya 400, 400. Laana na iko ingali inazunguruka kwa watu, lakini Yesu ni wa mzuri. Ndio maana neno nasema, unataka nikufanyizie nini? Unataka nikufanyizie nini? Amena.
Amen.
Yesu alipokuwa akitembea iko na wanafunzi wake, Bartolomayo akasikia vile Yesu ikanapita. Bartolomayo akashindwa kunyamaza, akaita akasema, Yesu, Yesu mwana wa Dawidi. Alijua kwamba Yesu amekuja na ni ule wa kizazi cha Dawidi, na Dawidi ndio mwenye tabaraani. Akasema inabidi nitafute Yesu, sababu mwenye alitulaani, mwenye alishatufunga ni kizazi chake, ni ule ni baba yake, ni tate yake. Hivi nimeona Yesu anajua kwenye Dawidi alitufungiaka.
Oh, Yesu. Amen, amen.
Ukitaka kupona inakubidi ujue ni wapi walikufungiaka. Huko watu wamefungwa, lakini inabidi ujue ni wapi ulifungiwaka. Amen, amen.
Amen.
Amina.
Amen.
Inabidi ujue ni wapi ulifungiwaka ukitaka kupona. Bartolomayo alijua mwenye alitufunga, mwenye alitulaani ni Dawidi, na huyu mwenye amekuja mumungini ni kizazi cha Dawidi.
Yesu ni wa mzuri. Yesu ni wa kukula bure, lakini ile ilikuwa siku yake ya fete, maana ni siku yake ya kufunguliwa. Siku Mkristo anafunguliwa, siku nafunguliwa ndio fete kwako, lakini kama hujafunguliwa ni huzuni na magumu na machozi mingi. Bartolomayo akasema, Yesu, Yesu mtoto wa Daudi, Yesu mtoto wa Daudi. Daudi ndio mwenye alitufungaka, Daudi alishatulani, Daudi ndio mwenye alituacha tumekuwa wa maskini, Daudi ndio mwenye alizuia tusiingie kanisani, mtoto wa Daudi, Yesu, Yesu. Oh. Yesu akasikia. Lakini watu wakamwambia sasa, nyamaza, nyamaza. Lakini yeye alikuwa na uchungu sababu alikuwa anafungwa na anapenda funguliwe. Akasema sitanyamaza, itabidi niendelee, niendelee, nizungumze, niendelee. Kwa hiyo akaendelea, Yesu mwana wa Daudi. Yesu hakuita mwingine. Na wewe mu maisha yako usiiteite, uite mtu mmoja, lakini mwenye unajua atakufalia. Usiite wengi wenye hawana maana. Ukiita wengi wenye hawana maana, watakula vyako kuliko wewe wakufalie. Utabakia uko maskini, lakini ukiita mmoja atakuingiza kwenye ulikuwa hujaingia. Amen. Yesu mwana wa Daudi ni rehemu. Hapo Yesu akawaambia wanafunzi wake, mumuita kuje. Wanafunzi wakasema hapana, hapana. Najua kuko watu mingi hawapendaki wengine waendelee. Najua maana usielezeeleze kila kitu kwa kila mtu, sababu wote hawatake uendelee. Sio wote wanakutakia amani, sio wote wanataka utajirike. Kuna wale hawapendi utajirike. Wakati mmoja niliwahi kusema, msichana mmoja mwenye Mungu alikuwa amemwambia, ninataka kukupa Bwana na utalunga, lakini unyamanze, ulungache na huambie mtu kama utalunga. Utabisemaka asubuhi. Na wameisha kuleta mali. Sasa ule musika alikuwa na rafiki yake. Rafiki yake naye muombaji, naye Mkristo. Wakati aliona amepata fiancé, akaambia rafiki yake, anasema rafiki yangu, nimepata fiancé sasa, lakini unyamanze, Mungu aliniambiaka nisivisemaki. Okay. Sawa, sitavisemaka. Ni nani? Akamsema jina. Munasemaka vya mingi, mtasemaka na vinyu vitawakataka kichwa. Muregeze, mkwe munaregeza. Kisha akamsema, alipomsema ule musika sasa akaanza kuwa anavara vizuri, anavara vizuri, anapita mbele ule kijana, ikanazigeuza geuza, ikanazigeuza geuza. Kiana kumbe na ikanamuona, ikanamuona, ikanazigeuza, anamupiga kwa anazigeuza geuza. Jameni, ha, kuko mwenye wanapendake wazigeuze geuze. Lakini kuna kuwaka ahadi ya Mungu. Amena. Kuna kuwaka ahadi ya Mungu yenye haiweze kubadilika. Kama una siri na Mungu, bachiana ile siri yako na Mungu. Kupitia ile siri utamuona Yesu mwana wa Daudi. Utamuona. Yeye sasa kumbe kijana naye akasema pana, mbona nilipendaka ule na kuko huyu? Akasema pana, mimi nageuza. Kulikuwa kumebakia juma moja bapane mali. Sasa akageuza.
Alipogeuza akaambia ule kwenye amegeukia, akamwambia tangu leo wewe utayarishe kwenu, ndabeba mali kwenu dimanche. Basi akaanza jipanga. Ule mwingine naye anajipanga. Na alishaambia rafiki yake, ule rafiki yake yeye akamficha kama wataleta mali kwao. Hey, kuko saa huku namwambia vyako, lakini yeye anakuficha vyake. Punguza mdomo yako. Bartolomayo alijua ni nani ataita, ni Yesu mwana wa Daudi. Amen, amen. Ni Yesu mwana wa Daudi. Siku sasa dimanche, ule mwenye alivumbua siri, mwenye alisemaka vyake, angara nachunga, ikanaambia mwenzake utanivalia, utanivalia. Kumbe yeye unamwambia, unafikiri muko pamoja, kumbe yeye ikana kubeura. Anakubeura kwa ndani. Unafikiri muko naye, kumbe wewe uko orsije. Siku ilifika, mali ikaenda kule. Alisikia kwamba walichunga wakakosa. Muone haya za kuchunga. Unachunga mtu ataleta mali, kumbe na heiko. Kuko bagariso wenyewe anamwambia sere 30 tutaleta mali na hana ta sanfra. Utapokea wapi? Le 30 hauweke ta $100. Sasa le 30 utabeba mali, utaitosha wapi? Utaitosha wapi? Kwenye tuendaka kuchunga mali fasi moja mwa nchi yetu ya Kongo, tukaenda ku hoteli, alisema ile mali itakuja ku hoteli twende kuchungia pale. Basi wakasema na saa, tukaenda, ikafika, alisemaka ni 11. 11 tulishafika pale, nilikuwa kama wa kwanza. Wakasema sawa, itakuja 13, bameshanje 13. Sema kuna shida, nakuwa niko natembea. Sasa tunaweza kuwa tuko tunakunywa taa maji, asa hapana, ni kuchunga, mtaanza kunywa maji wakifika.
Bo. Mtia.
Tunafika 13, 13h30, telefoni nali ase biligeuka na siku watatujulisha kanyuma.
Bo. Unaona sasa.
Hawa viana hawa. Siseme kweli huna taa sanfra. Sema kweli kama huna taa sanfra. Na wewe sasa wa muzika unashinda kunasema mjitayarishe mama, msimununue na kuku, mama mtie na samaki, mama pana wapokee yake na michele. Aha, watapokea kufuatana zenye wameleta.
Mm. Ndiyo. Ndio kweli. Amena.
Amen, amen.
Amen.
Unajua wewe peki tulishinda pale, mtu hangeenda na transport yake angeriske kurudia na miguu na wanakushibisha njara.
Mm. Ndio kweli.
Jameni,
Mm.
mpunguze masiri.
Mm.
Msichana, kama umechumbiwa usimwange mwange siri yako, sababu mwenye huku na mwange mzuri. Bartolomayo alikuwa alishazoea kurogota rogota, utaibebaka kukichwa.
Ndio kweli. Kweli ile.
Amen, amen.
Amen.
Bartolomayo alijua chenye kilimfunga, alikuwa anakijua. Na wewe mu maisha yako inabidi ujue ni kitu gani kilikufungaka, chenye kinaacho siendelee ni kitu gani?
Mm.
Ni kitu gani?
Mm.
Daudi alilaani vipofu, akalaani viwete, akasema basi yake mukanisa hata imoja, lakini Yesu akakuja. Yesu ni wa mzuri. Yesu hangekuwa watu mingi wangekufaka na hawaingie mukanisa. Na wewe kama leo uko mukanisa ni sababu ya Yesu.
Kweli. Amena, amena.
Ni sababu ya Yesu.
Ndio kweli.
Kuna wengine leo wanakula nyama ni sababu ya Yesu. Kuna wengine wanavaa nguo ni sababu ya Yesu.
Kweli. Kweli.
Kuna wengine wanavaa veste ni sababu ya Yesu.
Kweli.
Yesu Yesu.
Yesu, amina.
Yesu hangekuwa ungepata bwana, na Yesu hangekuwa ungepata bibi.
Ndiyo. Kweli. Kweli.
Yesu hangekuwa ungepata bibi. Niliwaambiaka, nilikuwa na Mkristo mmoja mwenye alikuwa anachumbia wanamkataa, alikuwa garso wa mzuri. Kuko magarso wenye wanajionaka, yeye anazania tu mie siweze kosa bibi, siweze kosa bibi. Unaweza mkosa na unamwara na unaenda wote wako wanakusomea.
Kweli.
Hey. Unafikiri mwanamke ni ndazi?
Leta maneno baba.
Unafikiri mwanamke ni kwanga? Unafikiri mwanamke ni benye? Mwanamke ni utajiri. Maana Biblia inasema anayepata mwanamke mwema amepata kitu chema kutoka kwa Bwana.
Amena.
Amen, amen.
Amena.
Ndio maana usijitape na kusema mimi siweze mkosa, siweze mkosa. Wenye walishamkosa ni wa mingi. Unawaonaka walishabakia mu makanisa maingi zinakuja. Unafikiri ni kwa wakatara?
Hapana.
Hapana. Hata tusiseme vya mingi, lakini tunawaombea mwanamke kama Yesu akupe mwanamke, hauwezi ukamupata.
Amena.
Hauwezi ukamupata.
Leta mambo baba.
Amen. Lakini Yesu akimkupa.
Kweli.
Haleluya. Bartolomayo akamuona Yesu. Haleluya. Akamuona Yesu. Akamuona, akasikia Yesu. Akasikia Yesu. Nimeona Yesu, nimesikia Yesu. Akakumbuka maandiko. Vile watu wanasemaka, weye kama uko hivi ni Dawidi. Kumbe alikuwa na habari kwamba Yesu naye ni mkizazi cha Dawidi.
Amena.
Unajua magumu yako iko mkizazi gani? Iko mkizazi gani?
Amena. Kweli.
Jua iko mkizazi gani? Amen, amen. Jua magumu yako iko mkizazi gani? Sasa njoo akasema hivi, na mimi nabidi Yesu nimuite. Hata niko kipofu, siko naona, lakini nabidi na mimi Yesu nimuite, labda nimuguse, labda nisikie sauti yake. Ndio sasa ikanasema Yesu mwana wa Dawidi, Yesu mwana wa Dawidi, Yesu mwana wa Dawidi. Wengine wako wanamsukuma. Nakwambia hivi, hata wanakusukuma usirudie nyuma, songa mbele mpaka ukamate kile unataka kukikamata.
Amena.
Kile umejipangilia, songa mbele mpaka ukipate.
Amen.
Usiachilie na hujakipata.
Kweli.
Amen, amen.
Amen.
Usiachilie na hujakipata.
Amen.
Usiachilie. Mkristo usikiachilie. Amen. Usikiachilie. Ambia mwenzako sitaachilia na sijapata. Haleluya.
Amena. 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 Amena.
Ufate mpaka ukipate. Akaendelea Bartolomayo na fujo kubwa. Kwa mwisho Yesu yeye mwingine kanasema, mwana wa Daudi, kizazi cha Daudi, kumbuka vyenye Daudi alifanya. Daudi alishatulani, njoo masikini tuko nayo, njoo magonjwa tuko nayo, mwana wa Daudi nimekuona. Yesu akamuuliza, unataka nikufanyizie nini? Haleluya! Unataka nikufanyizie nini? Unataka nikufanyizie nini? Unataka nikufanyizie nini? Examen kubwa. Amen. Amen. Haleluya. Unataka nikufanyizie nini? Ai. Unataka nikufanyizie nini we? Unataka nikufanyizie nini? Unataka nikufanyizie nini? Unataka Yesu akufanyizie nini? Mateso ni mengi, machozi mengi, umeteseka, umelialia, unataka Yesu akufanyizie nini? Ai, usijibie haraka, usiombe sawa ule mwanamke mwenye aliombaka asema mupe nyama. Ai, utajiri pale iko, manyumba zote ziko. Ule mwanamke yeye alikuwa na bwana yake, akasema Mungu akamwambia, mnataka mnaambia vitu vitatu, vile vitatu nimewapatia sai sai. Mwanamke akasema ndio Mungu, Mungu asante, mie kwanza wanipe nyama. Nyama zikahanuka kumeza, mama akasema basi sawa, leo bumeru bumeisha. Kumbe bwana akakumbuka alikuwa na deni ya watu. Kakumbuka huyu sasa Banduku nakakuwa na kasira nakasema huyu mwanamke acha na mimi nijilipishie. Mungu akasema acha niombe kutura ya pili. Mungu hizi nyama zimubane kukinywa. Basi wanawakia na kitu kimoja na wangali wanachibia. Unataka nikufanyizie nini?
Amen. C'est la parole.
Viwili vimepita, nyama walishazipata, zimehama, zimetoka kumeza, zimeingia kukinywa.
Leta mambo.
Wanasema ndugu, tutaishi bila kupeana shauri. Tuombe nini? Basi pardon, nihurumie, niliomba nyama. Mwingine basi nihurumie, niliomba zikubane kukinywa. Sasa tusikilizane, tuombe nini sasa? Tuombe nini? Sasa kuna wakia kitu kimoja. Ningali na madeni za mingi. Wana tuko wapangaji, lakini pia nyama ndio hizi hapa. Kama ni di kilo 5 kilo zinafika hapa. Hii 5 kilo sasa na hizi madeni na 5 kilo. Tunataka kuwa na nyumba na 5 kilo hapa ya nyama. Tukuwe na magari na 5 kilo. Hawatakuwa wanaona gari, watakuwa wanaona 5 kilo ya nyama. Unataka nikufanyizie nini? Unataka nikufanyizie nini? Pale sasa akasema basi tupatane. Baba fuma zikakuja. Akasema basi hata ninakona magari, lakini bibi yangu 5 kilo kukinywa hakuna faida. Hakuna faida. Nikuwa hata na manyumba hakuna faida. Akasema basi Mungu, maisha ya watu iendelee tu vile hizi nyama zitoke kukinywa.
Mara tatu inene.
Basi wakajibiwa nyama.
Mara tatu.
Unataka nikufanyizie nini? Amena. Tupige Yesu vigelegele. Unataka nikufanyizie nini? Nataka nikufanyizie nini? Amena. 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 Haleluya. Unataka nikufanyizie nini? Haleluya. Nataka nikufanyizie nini? Hakuomba sema hadui waishi, hapana. Lakini unataka nikufanyizie nini? Usiombe nyumba ya jirani yako irungule, hapana. Unataka nikufanyizie nini? Unataka nikufanyizie nini? Usirunguze nyumba ya watu sababu umepata neema ya kuongea na Mungu. Amen, amen. Lakini tukisoma kwa hii verse ya 48, Yesu ni wa mzuri. Hapa Marko response yake kuna jibu yenye ama kuna neno yenye inamalizaka vyote. Neno moja inamaliza kila kitu. Tuko kuile kitabu ya Marko mwile sura 10 njoo kwenye tungali ile sasa, ile shairi yake ya 48 pale, hii verse yake inasema hivi, verse ya 50, yani 50, akatupa vazi lake akaruka akakwenda mbele ya Yesu. Yesu akamjibu akasema, unataka nikufanyizie nini? Yule kipofu akamwambia, Bwana, nipate kuona. Nipate kuona. Amena. Akishaona atajua na njia ya kumwelekeza mukanisa. Akishaona atajua na njia ya kuja kwenye wengine wanaishi. Ninataka kuona. Amena. Haleluya.
Amen.
Hapo hapo wakati Yesu amemuponya na kamwambia uende, alipoenda Biblia inasema alimfuata katika njia, lakini mbele alikuwa pembeni ya njia. Kuko watu mukanisa wanaishi pembeni ya njia. Amen, amen, amen. Hawako munjia. Amen, amen. Hawako munjia, wanaishi pembeni ya njia, lakini wanaishi. Unaweza kuwa unaishi Unaishi, mimi unaishi pembeni ya njia. Hauishi mjini. Lakini unaishi. Unaishi. Hawajakuzika. Ungali mzima, lakini unaishi pembeni ya njia. Tumalize. Unataka nikufanyizie nini? Hapa hapa. Hapa njo Yesu alikuwa ametosha laana yote ya vilema na vipofu pale vikafunguliwa kuingia mukanisa. Amena. Laana, kuna laana nyingi zenye ziko kwa watu, na zile laana inabidi leo zile laana zitoke ziishe.
Ndio kweli.
Amen, amen.
Ndio kweli.
Kuna watu wengi wako na malaana wanachuruzaka, lakini hawawezi pata kitu.
Kweli.
Unachuruza vitu vinakatara, unachuruza kila kitu kinakatara, kumbe ni laana zimefanya miaka na miaka.
Ndio. Kweli. Ndio.
Inabidi leo zile laana za kamba, zile laana zimefanya miaka 100, zile laana za miaka 200, zile laana za kizazi na vizazi, zote zifunguliwe leo kwa jina la Yesu.
Zito. La Yesu. Amena. Amen.
Kwa jina la Yesu. Kuna majamaa zinazaliwaka, unakutana ni lazima tu zizale tu watu wenye wako deforme, kumbe ni vitu vya kizazi.
Ndio.
Kizazi unakutana maisha ya kizazi inakufuata, inafuata watoto yako, itafuata tena na buchukuru na buchukuruza, inaendelea inaendelea. Lakini leo tunataka tudeklare officiellement kama zile laana zote zimetoka za kizazi yako.
Zimetoka. Amen. Amen.
Amen, amen.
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 Leo ufunguliwe. Sema ninataka leo nifunguliwe.
Ninataka leo nifunguliwe.
Ninataka leo nifunguliwe.
Ninataka leo nifunguliwe.
Tusimame.
Oh Jésus, merci Seigneur.
Tusimame. Tusimame. Haleluya, haleluya. Tusimame. Tusimame. Utasema ninataka leo nifunguliwe.
Leo nifunguliwe.
Ubiseme mara tatu, ninataka leo nifunguliwe, ninataka leo nifunguliwe, ninataka leo nifunguliwe.
Ninataka leo nifunguliwe. Ninataka leo nifunguliwe. Ninataka leo nifunguliwe.
Yesu mwana wa Daudi nifungule. Yesu mwana wa Daudi nifungue. Yesu mwana wa Daudi nifungue. Nifungue laana za kizazi. Nifungue laana za kizazi. Yesu mwana wa Daudi nifungue. Fungua uchuruzi wangu. Fungua masomo yangu. Fungua pesa zangu. Fungua bunyumba bwangu. Fungua jamaa yangu. Fungua kazi zangu. Yesu mwana wa Daudi nifungue. Yesu mwana wa Daudi nifungue. Tunataka tufunguliwe. Haleluya! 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 Leo nataka kila mtu atoke hapa na amefunguliwa. Mbia Mungu, ninataka unifungule. Haleluya. Tukisema tukiomba, omba ukisema Yesu nifungue. Omba, kila mtu ajiombee. Kila mtu ajiombee. Yesu nifungue. Yesu nifungue. Yesu nifungue. Fungua njia zangu, fungua safari zangu, fungua uchuruzi wangu, fungua kazi zangu. Yesu, Yesu, Yesu mwana wa Daudi. Nifungue. Nifungue, nifungue. Yesu mwana wa Daudi nifungue. Yesu mwana wa Daudi nifungue. Oh Yesu nifungue. Yesu nifungue. Yesu nifungue. Yesu mwana wa Daudi unifungue. Oh Seigneur. Oh Seigneur. Hallelujah. Seigneur, tufungue Bwana. Haleluya Seigneur. Haleluya Seigneur. Haleluya Seigneur. Fungua kanisa lako Bwana. Fungua wateule wako Bwana. Fungua watu wako Bwana. Yesu mwana wa Daudi. Yesu mwana wa Daudi. Yesu mwana wa Daudi. Fungua. Kristo Mesia, fungua kanisa lako. Fungua kanisa lako. Fungua wateule wako. Fungua watumishi wako. Yesu.
Utufungue. Sante Seigneur. Lobas. Oh, amena Seigneur. Tunakushukuru Bwana. Sante Yesu kwa mema umeyatenda. Sante Yesu mtakatifu, Yesu wa milele, Yesu usiyobadilika. Tunakushukuru kwa baraka zako na kwa mkutano wa baraka kwa jina la